Hello. Yes, Gawaza Mohamed naongea, channel yangu Gawaza Brain. Unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0718567689 au kanicheki kwa Airtel 0684863138. Bila kuongea mambo mengi sana, leo hii tunataka kutengeneza sabuni ya kipande, na sabuni ya kipande inadili na vitu vingi sana. Kuna formula nyingi sana ambazo zinahusika katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Sasa formula ambayo nitakayoitumia mimi leo hii ni formula ile ambayo wengi sana nadhani hawaifahamu. Na hii formula inakuwa ni jinsi gani ya kutengeneza sabuni za kipande lakini kwa kutumia formula fulani hivi. Kuna material aina nne tu ambayo nitakayotumia na sabuni yako itakuwa fresh kabisa. Kwanza unapozungumzia sabuni ya kipande unazungumzia vitu viwili. Unazungumzia uwe na caustic soda, na kingine unazungumzia uwe na mafuta ambayo yenye sifa ya kuganda. Unaweza kutumia mafuta ya alizeti, mafuta ya mise, mafuta ya mawese, mafuta ya nyonyo, na mafuta mengine ambayo yote ya wanyama. Kwa hiyo unaamua wewe utumie vipi. Lakini kuna vitu vingine vya ziada wanaita surfactant, kwamba unaweza ukavitumia au usipovitumia sabuni yako inakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo sabuni ambayo nitakayotengeneza mimi hapa leo inatengeneza na vitu vya aina nne tu. Nitatumia caustic soda, vile vile nitatumia mafuta ambayo yenye sifa ya kuganda, nitatumia CDE coconut diamide, na nitatumia vile vile kitu ambacho kinaitwa sulfonic acid. Sulfonic acid ni kitu muhimu sana katika utengenezaji wa hii sabuni ya kipande. Kwa hiyo katika formula yangu mimi nitadili nayo nitatumia sulfonic acid. Kwa hiyo unapoona hapo tutachanganya hapo, tumeshatia mafuta yetu ambayo tulitia mafuta ya mise tukachanganya na mafuta mengine ambayo ilikuwa ni mafuta ya yote ilikuwa ya mise, lakini mengine yalibaki sana, mengine yakukaa. Kwa hiyo tukaja tukatia sulfonic tukachanganya, na hapa sasa tumetia CDE na tukachanganya. Kwa hiyo vitu vinne tu tumetengeneza, na mwishoni kabisa tunakuja tunamalizia tunatia caustic solution au caustic soda ambayo tumeshaiandaa. Na caustic soda jinsi ya kuiandaa kuna video ambazo nishaelezaga. Ikiwa hujafahamu jinsi gani ya kuandaa caustic solution, unaweza kanicheck kwa kupitia namba zangu hizo nilizokuambia hapo, kisha kaja moja kwa moja WhatsApp yangu. Baada ya kubagain kipi tunafanya, tunaenda kuelekeza jinsi ya kufanya, jinsi ya kuiandaa caustic solution. Na kwa mtu ambaye anahitaji vipimo ya hii kitu anaweza akanipigia simu, nitamuelekeza jinsi ya kufanya. Kwa hiyo hiyo ni njia nyepesi kabisa. Mtu akitaka atengeneze sabuni yake ya kipande atumie malighafi za aina nne tu, atumie caustic soda ambayo mwishoni ataiweka na maji itakaa baada ya masaa 24, kisha atatumia mafuta ambayo yenye sifa ya kuganda, atatumia sulfonic na atatumia CDE coconut diamide. So kwa vipimo nini na nini, mtu anaweza akanicheki moja kwa moja atafahamu kipi na kipi kinadili. Hapo tunatia caustic saizi katika mchanganyiko wetu na tunakoroga mpaka itakapochanganyika. Kwa make sure unapotengeneza hivi vitu wewe umevaa safety gears. Kama unaona sisi tulikuwa tunatengeneza kiholela hapo, hatukuvaa viatu, kuvaa nini, kwa sababu tumeshavizoea. Kwa hiyo vaa gloves, vaa mask, vaa viatu vile ambavyo hata ikikumwagikia chemical hauwezi ukachubuka mikono. Big up to you mpaka muda huu unanisikiza. Naitwa Mohamed Gawaza. Nipigie namba zangu za simu kama zinavyoonekana katika display yako hapo. Kwa mambo mengi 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 kabisa, hususan jinsi ya kupata vipimo hivi, unaweza kanicheki moja kwa moja, nitakufahamisha kwa malipo ya bei nafuu kabisa, utajua kipi na kipi kinadili. Asante sana.